Huenda umekata tamaa, huenda mpaka sasa huoni hata dalili ya kufanikiwa. Leo tutakwenda kuangalia mambo matano ya kufahamu ili uweze kufanikiwa. Jambo la kwanza, usijione duni. Hakuna mtu aliyezaliwa duni. Wote tumetoka tumboni tukiwa sawa. Kufanikiwa au kutofanikiwa kunategemeana na jinsi ulivyojijenga wewe mwenyewe. Sasa unapaswa kujiona ni mtu wa thamani, unapaswa kujiona si mtu duni. Kwani ukijiona wewe ni duni, ukijiona ni dhaifu, hutaweza kuyafikia mafanikio wala hutaweza kufanya mambo makubwa kwenye maisha yako ya kila siku. Jambo la pili ambalo unapaswa kulifahamu, usisubiri kupata vikubwa ndipo uanze miradi au biashara. Chochote kile ulicho nacho, anza nacho hicho, hicho ndicho kitakuwezesha kufikia vitu vikubwa. Ukisema usubiri kitu kikubwa, hutaweza kufanikiwa. Ni lazima uanze, ndipo hivyo utakavyoanza navyo vitaweza kuvuta vitu vikubwa. Kumbuka, mwanzo huwa ni mgumu, lakini ukishaanza urahisi huwa unakuja wenyewe. Kitu cha tatu ambacho unapaswa kukifahamu, fanya vitu kwa ukamilifu na sio nusunusu. Unapoanza jambo, hakikisha unalikamilisha, hakikisha unafika mpaka mwisho. Usianzishe jambo ukaishia njiani. Usianzishe jambo ukaacha kulikamilisha kwa sababu mbalimbali. Changamoto yote itakayojitokeza ukiwa unapambania jambo lolote lile, hakikisha unaitatua ili uweze kufikia mafanikio makubwa. Nne, usiwe mtu wa maneno bila vitendo. Unaposema kitu au unapoahidi kutekeleza jambo fulani, hakikisha unalitekeleza tu. Usiwe mtu wa porojo, usiwe mtu wa maneno mengi. Kila jambo unalolipanga hakikisha unalikamilisha. Kitu cha tano, usijifanye unajua kila kitu. Hakuna anayejua kila kitu. So kwa kutambua kwamba hujui kila kitu, hakikisha unajiendeleza kila siku kwa kusoma vitabu au makala mbalimbali zinazohusiana na kazi unayofanya, lakini pia makala mbalimbali zinazohusiana na maisha ya mafanikio. Asante sana.